Tuko hapa kwa sababu ya mbio hizi za mchanganyiko wa jinsia. Hatuwezi kuruhusu ifanyike kwa sababu Pakistani ni nchi ya Allah. Tunataka sheria za Qur'an. Hii haiendani na maadili ya Kiislamu. Ndiyo maana hatukubali ifanyike. Tunataka serikali izuie, na isipofanya hivyo basi sisi tutazizuia.
Mkome kuchanganya mula na jeshi. Mkome kuchanganya mula na jeshi. Acheni udhalimu. Tutasimamia haki zetu.
Tazama wanakuja, watapambana na udhalimu.
Wataileta siku mpya. Washindwe mula, wapumbavu.
Ninaamini kwamba mnamuunga mkono Musharraf kwa sababu
Sio kweli.
Tunalipinga jeshi pamoja na maswaiba wao mula. Tumeweka bayana, bila jeshi mula hawawezi kutawala nchi hii. Wao ndio wanaweka jeshi madarakani.
Sawa. Kwa hivyo mwasema kwamba Pakistani huru anayozungumzia Musharraf ni tofauti?
Hakuna chama huru chini ya Musharraf.
Hakuna Pakistani huru chini ya Musharraf. Musharraf ni mwakilishi wa mula na jeshi hapa Pakistan.
Kwa hivyo mngetaka uhuru upi kwa Pakistan? Mtazamo wenu ni upi hasa?
Tunataka Pakistan yenye uhuru unaoheshimu haki za binadamu, usawa wa wanawake na wanaume.
Nimeanza safari ya kujionea jinsi demokrasia inavyoweza kuja Pakistani. Wanawake niliozungumza nao ni marafiki. Wanaamini kuwa jeshi na mula wanasaidiana kupinga nguvu za demokrasia. Awali ningekubaliana nao, ila kwa sasa sina hakika sana. Halo, habari Kanali Idris?
Ulifika nyumbani salama?
Ndiyo, nashukuru. Tulifika salama. Ilikuwa safari ngumu. Ndiyo. Nimeongea na Jenerali Sultani. Ndiyo.
Sawa basi, tukutane kesho asubuhi saa 4 au unasemaje?
Saa 4:30, hiyo imethibitishwa kabisa.
Tutakutana ukifika Sharawan Faisal moja kwa moja.
Rais anakaa kwenye nyumba ya jeshi, si anakaa hapo anapotembelea Karachi? Hiyo ni sawa kabisa. Tulitaka kujua. Nataka kukutana na Rais Pervez Musharraf, jenerali aliyeingia madarakani kupitia matukio ya kushangaza katika historia ya Pakistan miaka 8 iliyopita. Tarehe 12 Oktoba 1999, Pervez Musharraf anarudi kutoka ziara rasmi ya ng'ambo. Kabla ya ndege ya jenerali kutua, Waziri Mkuu Nawaz Sharif alimfukuza kazi kama amiri jeshi mkuu na ndege yake haikuruhusiwa kutua katika uwanja wowote wa Pakistan. Huko chini, nchi ilikuwa katika mapinduzi ya Kiislamu. Waziri mkuu anakubaliana na Waislamu walio na silaha kutangaza Kurani kuwa sheria kuu ya Pakistan. Ndege ya Musharraf inarandaranda uwanja wa ndege wa Karachi. Maofisa watiifu kwa jenerali wanamkamata waziri mkuu. Wanadhibiti uwanja wa ndege hadi ndege ilipotua salama, kukiwa kumebaki dakika 6 tu mafuta kuisha. Jenerali Musharraf akatwaa madaraka ya nchi.
Kaka na dada zangu wapendwa, jeshi lenu halijawahi na halitawaangusha. Mungu tusaidie. Tutalinda umoja wetu na uhuru wa nchi yetu hadi tone la mwisho la damu yetu. Na wasii nyote kutulia, ungeni mkono jeshi lenu katika urejeshaji wa amani, kuweka njia ya neema ya baadaye ya Pakistan.
Tangu mapinduzi hayo ya kijeshi, rafiki zangu hujumuika mara nyingi kujadili nchi ilipofikia. Je, sisi tulio huru ndani ya Pakistani tuunge mkono mapinduzi ya kijeshi?
Tungependa Pakistan iwe nchi bora kabisa duniani.
Tatizo ni kwamba tumeshawahi kuchagua mawaziri wakuu waliogeuka madikteta na majenerali waliosema wataleta demokrasia. Mkanganyiko unaoendelezwa na Jenerali Musharraf, kwa sababu pia ametia moyo bunge kufanya kazi. Na mwaka 2002 akateuliwa na baraza la bunge na seneti kuwa rais wa Pakistani.
Kura za nchi yenye watu milioni 150 umefanyiwa hila.
Sikubaliani nanyi.
Wanabishana. Inawezekana jenerali kuwa daraja la demokrasia? Wakati tunajadiliana, jambo linalotusumbua vichwa ni nini kingetokea kama ndege yake ingeanguka.
Acha. You on this side? Sit there. बैठे बैठे।
You have to say salam to
Hello, Islamic. How is everyone?
Assalamu alaikum.
Tunafurahi kuwa nyote mnaweza kutualika kwa chakula cha jioni. Mmetukarimu sana.
Amekuwa na afya njema, Mungu amjalie.
Alikuwaje alipokuwa mvulana mdogo? Alikuwa na nguvu kama hizi?
Alikuwa na sifa za uongozi ndani mwake tangia utoto wake. Rafiki zake wote walikuwa wanamtegemea yeye. Kwa utundu aliotaka kufanya, yeye ndio alikuwa kiongozi.
Kiongozi wa kikundi?
Sawa kabisa.
Alikuwa na sifa zipi hasa?
Siyasemi haya kwa sababu huyu ni mwanangu, ni mzalendo kupindukia.
Lakini sikuwahi kufikiri kufika hapa nilipo. Mama yangu, kaka yangu mkubwa ana akili sana na siwezi kusema nilikuwa na akili sana shuleni, lakini nilijua sana hesabu. Nilipata 100 kila siku.
Alipasi hisabati kila wakati. Nilikuwa nikijiuliza kila wakati, basi atakuwaje baadaye, kwa sababu hakuzingatia masomo kabisa. Atakuwa nani huyu? Lakini baadaye.
Karibuni chakula.
Naanzisha vipi mjadala na rais anayesakamwa na wanaharakati na Waislamu wenye siasa kali, anayekosolewa na kutuonyesha nguvu dhidi ya wanasiasa wa Kiislamu, na pia kwa kuwa karibu sana na Wamarekani? Tunakwenda Goti ya Muhammad, kijiji kidogo katika mkoa wa Sindh, kusini mwa Pakistan. Nitaizungumzia vipi demokrasia kwa mtu ambaye hana hata maji safi ya kunywa? Sehemu ambayo maskini wasio na ardhi wanamfanyia kazi mwenye ardhi ili kupata malazi na chakula.
Masi, unamfahamu rais wa Pakistan ni nani? Unafahamu jina lake?
Niambie basi, unajua jina lake?
Mimi simfahamu.
Umewahi kumwona?
Sikumbuki kwa kweli.
Lakini unakumbuka jina lake?
Nalifahamu lakini sikumbuki kwa sasa.
Kwa hivyo, unaweza kutuambia upeo wako kwa demokrasia ya Pakistan ulivyo?
Pakistani ina jamii ya kipekee.
Pakistan has a society of its own.
Ni jamii ya kikabaila, jamii inayotegemea kilimo.
It's a feudal society. It's an agrarian society.
Kwa hiyo, kivipi demokrasia imekataa kufanya kazi hapa?
Now, I examined why did democracy fail here?
Jibu tulilopata kupitia utafiti ni kuwa kwanza, hapakuwa na demokrasia katika ngazi ya chini.
The answer that we found through analysis was, first of all, there was no democracy at the grassroots.
Tulikuwa bado tunaishi katika mfumo wa kikoloni.
We still were maintaining the colonial period of administration through a district commissioner, deputy commissioner, and a superintendent of police running a district.
Uongozi bado ni wa mkuu wa wilaya na naibu wake pamoja na polisi mwandamizi wakiongoza wilaya, mabwana wakubwa wa wilaya na wafadhili wa wilaya.
They were the bosses of the district, total godfathers of the district. The people didn't have the power.
Wananchi hawana sauti kwa sababu mabwana hawa wawili ndio kila kitu.
It was these two people who were exercising. That was the colonial power.
Huo ni ukoloni. Kwa hivyo kwanza lazima wananchi wapewe sauti.
So firstly, we thought we must empower the people. Another malaise of Pakistan was that almost every prime minister of Pakistan has misgoverned Pakistan, unfortunately.
Unyonge mwingine wa Pakistani ulikuwa karibu kila waziri mkuu wa Pakistani ametawala vibaya kwa bahati mbaya. Hiyo ndio kweli ukitazama historia.
That is the reality if you see our history.
Kila mara Pakistani inapoumia, watu, kila mtu anakimbilia makao makuu au kwa amiri jeshi, na wanategemea amiri jeshi mkuu kusuluhisha, kuiokoa Pakistan.
Whenever Pakistan suffered, people, everyone, rushes to the general headquarters, to the army chief. And they expect the army chief to deliver, to save Pakistan.
Kwa hiyo hivi ni vipengele viwili vya demokrasia iliyozoeleka Pakistan.
So these are the two aspects of democracy typical to Pakistan, other than empowering also the women of Pakistan.
Mbali na kuwawezesha wanawake wa Pakistan, wanawake wa Pakistani hawajawahi kuwezeshwa.
The women of Pakistan were never empowered.
Nilidhani masuala yote ya wanawake, kuumizwa kwa wanawake na kadhalika, ambapo ipo katika kila nchi inayoendelea.
I thought all the women issues, violence against women, etc., which is in every developing country, so is in Pakistan.
Kwa hiyo nchini Pakistani tunaweza kujirudi na kusawazisha kama tunaweza kuwezesha wanawake kisiasa ili waweze kujisaidia na kuhifadhi wanachopata kwa maslahi yao.
We can redeem, we can correct it if we were to politically empower the women so that they can ensure their own interests.
Kwa hiyo tukawezesha wanawake, tukawezesha walio wachache, wananchi, jamii yote, tukawavusha kwenye ukiritimba.
So we empowered the women, we empowered the minorities, the people, the masses, bringing them over the bureaucrats, and also introduced checks and balances which were typical.
Nashindwa kuelewa kwa nini jenerali wa jeshi anapenda demokrasia?
Jibu refu kwa swali fupi.
Long answer to a short question.
Mnaionaje kazi ya Rais Musharraf?
Tunafahamu nini kuhusu kazi yake? Sisi ni vibarua tu, hatujui chochote. Hatuna kazi kwa siku 10 mpaka 12 hadi 14 wakati mwingine. Hatupati vibarua na polisi wanatusumbua.
Lakini Musharraf ni mtu safi ama?
Wote ni safi, yeyote yule, lakini wanaposhindwa kutupatia vibarua hawana uzuri kwetu. Iwapo hawatupatie vibarua, mzuri kwetu ni Mungu tu.
Safari yangu inaendelea kutoka mji mkuu Islamabad hadi NWFP, Northwest Frontier Province. Nimeweka miadi ya kukutana na kiongozi wa MMA. Wanachama wa kikundi hiki wamefunzwa na kupewa silaha kwa ajili ya vita vya jihadi nchini Afghanistan. Sasa wamerudi Pakistani na wanataka kuendelea na vita kwa ajili ya nchi ya Kiislamu. Kwa sasa tunashuhudia mpasuko mkubwa kati ya jeshi la Pakistani na vyama vya dini.
Tunaweza kujadili kwa nini yametokea haya wakati jeshi la Pakistani limekuwa karibu sana na vyama vya dini. Kwa kiwango kikubwa limeleta vyama vya kidini.
Kwa kweli haya ni matokeo ya mageuzi yaliyofanywa na Pervez Musharraf pale majeshi ya Marekani na yale ya NATO yalipovamia Afghanistan na kuisakama Taliban kwa shambulio la Septemba 11. Kwa sababu ya hayo, Pervez Musharraf akaamua kujishirikisha na Wamarekani dhidi ya walichoita ugaidi. Kila kitu kilichukuliwa kuwa ni jihadi ambacho Marekani walikiidhinisha na nchi za Ulaya na wote waliidhinisha. Ghafla shughuli hizo zikaitwa ugaidi. Kwa hivyo kukawa na mpasuko, si tu na vyama vya kidini, hata jeshi pia liliathirika.
Lakini unapoongea kuhusu vyama vya kisiasa, nitakuuliza vyama vya kisiasa nchini Pakistan vimewahi kufanya nini kwa wananchi na MMA wamefanya nini kwa watu wa NWFP? Kumeshawahi kuwa na ujenzi wa viwanda kule NWFP? Wanawake wamepata haki sawa, haki za binadamu zimeheshimiwa.
Ndiyo, wanawake wamepata haki za kibinadamu, wanapewa haki sawa.
Lakini inakuwaje kuwa wanawake wawili wanatakiwa kuwa mashuhuda wa uhalifu na mwanamume mmoja tu?
Hii ni ili kupunguza mzigo kwa wanawake, kwa sababu kulingana na maadili ya Kiislamu wanawake wanatakiwa kujali zaidi nyumba zao. Tunawaheshimu wanawake,
Ndiyo, lakini pengine sitaki iwe hivyo.
tunawapenda zaidi, tunawaonyesha upendo.
Sawa, asante sana. Wanawake wote sura zao zimefichwa. Kwa nini hasa?
Naweza kusema ni serikali tawala ya MMA ndiyo imetoa maelezo haya,
Serikali tawala, kwa nini?
kwa sababu wote ni magaidi tu.
Upenunu mnazificha sura za wanawake, mkiwa peke yenu mnazitazama.
Hicho ni kitu tofauti. Ni sawa faragani, lakini si upenuni. Wapathani hawapendi kuanika wanawake wao.
Wewe ni Mpathani.
Mimi ni Mpathani,
Sasa kwa nini mnatazama sinema?
ninafanya kazi sinema.
Kweli?
Naam.
Aise wewe, hebu muondoe huyo.
Amani iwe nanyi.
Iwe nawe pia.
Naweza zungumza nanyi? Kura zenu mlimpigia nani?
Tulimpigia Mula.
Nilimpigia Mola.
Ulimpigia Mula. Huwa mnafanya nini muda wote huo wakati mnasafiri kutoka Khyber kwenda Karachi?
Tunalala tu kwenye lori, tunakula kwenye lori, tunaendesha kwa siku 3 barabarani. Kuna kuwa na madereva wawili na watu wengine wanne kwenye lori.
Chama cha Kiislamu kimetoa amri kuachana na runinga, muziki na redio. Tufanye nini juu ya suala hili?
Hakuna cha kufanya. Wanayo nguvu kubwa kuzuia. Sisi hatuna nguvu hiyo. Dereva wa lori ana nguvu gani?
Mtaendeshaje malori bila ya muziki?
Hakuna kinachobadilika ndani ya lori. Mikanda ya muziki na kila kitu kipo. Hakuna kinachosimama.
Itakuwaje wakiamua kuwatuma askari kukagua?
Askari wenyewe wanacho kila kilichokatazwa.
Wakichukua mkanda mmoja, tunaweka mwingine na mwingine.
Mtakipigia kura tena chama cha Kiislamu?
Kabisa, ni watu wa kabila letu. Ni lazima tuwapigie kura.
Kwa nini hamwaruhusu wanawake wenu kutoka nje?
Huo ni utamaduni wa Kiislamu.
Utamaduni wa Kiislamu?
Utamaduni wa Kiislamu.
Kwa hivyo mimi si Muislamu.
Wewe ni Muislamu, lakini kwa jinsi unavyokata mitaa, haturuhusu wanawake wetu kufanya kazi au kuzurura.
Iwapo wanawake wenu wangekuwa kama mimi, tatizo ni nini?
Hiyo haiwezekani. Kwanza hawana elimu. Hawakwenda shule.
Lakini kama mnawapeleka mabinti zenu shuleni, wanaweza kuja kuwa kama mimi.
Sawa kabisa, watu wanabadilika, watu kwa tofauti kabisa. Wewe pia umetoka nyumbani kwako na kwenda kazini. Wewe si mgeni hapa, wewe ni mwenyeji wa hapa. Wote wanatoka hapa, wafanyakazi wa pale shuleni. Wanawake pia wanafanya kazi. Kuna mtu amekuadhibu kwa hilo? Kuna yeyote amewahi kukudhuru? Hapana, au sivyo? Ulikuwa na uwezo wa kwenda shule na kujifunza Kiingereza. Iwapo huwezi kulipa rupii 200 kujifunza Kiingereza, hakuna namna. Watu wote hawa ni mafukara.
Tunakutazama na tunatamani tungekuwa kama wewe. Tunatamani watoto wetu, kaka na dada zetu wapate elimu ili wasiishie kusulubika kama tunavyosulubika.
Napata changamoto nyingi sana ya kisiasa, lakini nakumbuka enzi za Benazir, nakumbuka enzi za Nawaz Sharif, na kwa hakika nimepitia siku za Musharraf. Naweza nikasema ameboresha sana nchi yetu.
Hizi ni siku za neema.
Ni kweli watu wamesema Musharraf, nitumie neno gani la kisiasa hapa?
Hizi ni siku za neema.
Ameharibu demokrasia.
Hapana, sio. Pamoja na kuharibu demokrasia, ndio wanasema anapendelea. Wanasema Pakistani inapendelea sana Marekani.
Unakumbuka mara ya kwanza alipokuwa kwenye ndege ilipokamatwa na picha ya Musharraf ikaonyeshwa katika BBC ikisema waziri mkuu mpya wa Pakistan, na aliyekuwepo yule jamaa aliyekuwa na bunduki na sigara mdomoni alikuwa kasimama tu. Musharraf ni nyota, nampenda.
Jeshi ndo linalinda nchi. Ni jeshi ambalo lilifanya mapinduzi, likaitwaa nchi, lililofanya utawala wa mabavu, na tunaona kabisa jinsi udikteta ulivyojenga nchi. Tuna uhuru kufanya tunachotaka na tunamwamini kuwa ataboresha zaidi nchi yetu, na pengine hatutaongea kwa busara sana, ila sisi ni asilimia 0.001 ya Pakistan.
Hapana, subiri, subiri kamera.
Pamoja na kuwa Marekani si taifa nilipendalo sana, Musharraf inabidi kuwa rafiki wa Marekani ili sisi tuweze kuishi. Nadhani ni jambo jema. Asante.
Kwa kweli amefanya. Hawa ni sisi, tunatengeneza fedha zaidi, tunaishi vyema. Hawaui mamula, lakini anatakiwa.
Ni msomi.
Nisingependa aondoshwe.
Hata mimi.
Nimemaliza.
Mimi pia.
Hebu ngoja kwanza. Utampigia kura, nitampigia pia, kila mtu atampigia.
Ndiyo.
Hujui hata kinachoendelea Pakistani.
Najua kinachoendelea bwana.
Wafahamu hawa mamula, eh? Unajua wanachofanya?
Kitu kimoja ni kuwa nina gari, nina nyumba na chakula mezani, ila kuna watu wengi ambao hawana na watu wasiokuwa navyo mara nyingi nawasikia wakisema wana uchungu sana na kuwa maisha yao yamezidi kuzorota. Sisi ni kama 5% tu ya watu wa nchi hii wanaoweza kuburudika na wana maji ya kunywa na chakula. Wengine wote wanaumia, na wanaumia kwa sababu waliamini demokrasia kwa muda mrefu sana, na hata kama demokrasia inapotosha, inaonekana Musharraf sio mwema kwao sasa hivi kwa sababu wanatawala na hawana raha kabisa maishani mwao, na inasikitisha, inasikitisha sana. Itachukua miaka au mapinduzi kupata mtu wa sawa kwa Pakistan. Hayo sio mambo yetu, ila kwa mtu aliye barabarani na anafanya kazi ila hana chakula, ana watoto 8 na maisha magumu, hawezi kuamini. Na itatuchukua muda mrefu sana kumwelewesha mtu huyo kuwa tunafanya vyema sasa hivi na kuwa nchi itaboreshwa zaidi.
Hebu tazama kilichotokea Pakistan katika eneo hili. Pakistan na Afghanistan. Ningependa kuipitia hii kwa ufupi. Mwaka 1979 Warusi walivamia Afghanistan magharibi, na Marekani pamoja na Pakistan tukawa washirika kupinga ukomunisti. Tulianzisha jihad Afghanistan kwa pamoja. Watu aina kama 4 hivyo walipigana jihadi ile. Kwanza ni Waafghani wenyewe, wa pili Waislamu wenye siasa kali toka kona zote za dunia ya Kiislamu. Waislamu yapata 20,000 ama 30 waliletwa ndani ya Afghanistan toka kona zote za dunia ya Kiislamu kupigana jihadi dhidi ya ukomunisti. Hata Osama bin Laden alifanywa kuletwa. Na alafu watatu, Taliban toka kwenye madrasa. Walipewa mafunzo, wakapewa silaha na kuletwa. Kundi la nne lilikuwa la mamluki. Mimi nimetoka katika kikundi cha huduma mahususi. Najua wenzangu ambao waliokwenda na watu 50,000 kama askari wa kukodiwa na walikuwa wakipigana na Warusi. Sasa kwa miaka 10 iliendelea. Angalia athari zake katika jamii yetu. Baada ya miaka 10 Warusi walishindwa na kila mmoja akaondoka, wakaiacha Pakistani ikikwama. Pia kuna ujemedari wa vita nchini Afghanistan, wanauana. Majemedari wa vita 12, 13 wanaanza kupigana na kuharibu nchi yao. Kunatokea nini baada? Wakimbizi milioni 4 wakaja Pakistan. Namba 1, 20,000 askari wa kukodi wale mujahidini waliofunzwa na kupewa silaha nasi. Wako wapi? Walikwenda wapi? Wapo hapa hapa, wamejificha. Wanajua kuwa Pakistani pametulia zaidi. Ni dhahiri nchi yao imeangamia, kwa hiyo wanakuja kwenye miji yetu. Hiyo namba 2. Namba 3, swala la Taliban linaibuka mwaka 1995. Namba 4 ni kuwa askari wa kukodiwa wanaanza kuungana na Al-Qaida. Hatukujua Al-Qaida ni nini. Uliwahi kusikia kuhusu Al-Qaida kabla ya mwaka 2000? Hatukusikia. Hawa wana mapinduzi mujahidina wakawa Al-Qaida. Alafu nchi za Asia ya Kati wakaibuka baada ya mwaka 89. Kuna mabadiliko Uzbekistan, kwa hiyo wa Uzbek wakaja hapa, Chechnya wakataka uhuru wao, Wachechen nao wakaja. Kwa hiyo mtafaruku huu wote ukawa sehemu kubwa ya Pakistan. Hii iliendelea hadi mwaka 2001 kwa miaka 12. Halafu Septemba 11 inatokea na kupigana mabomu na athari zake mwaka 2005. Kwa hiyo ni miaka 26 ya mapigano. Wakimbizi milioni 4 wakiwa hapa, mujahidini wako hapa. Hivi ndivyo tulivyoumia. Haya ndio mambo Pakistani imepitia. Kwa hiyo jeshi, bunduki, mapigano, vita, mapambano mashariki, magharibi, sisi tupo katikati. Dunia ielewe jambo hili.
Kwa hiyo mwanangu, naweza kuondoka.
Sawa.
Usiku mwema. Karibuni tena.
Asante.
Hii ni mara ya kwanza anavuka geti la Khyber kuingia maeneo ya kikabila katika mipaka ya Afghanistan. Jeshi la Pakistan linapigana vita dhidi ya ugaidi katika eneo hili. Hili ni eneo huru. Makabila yanatawala kulingana na mila na desturi zao. Wanalo bunge lao lenye wanaume watupu linaitwa Jirga. Linaamua mambo muhimu. Makabila hapa yanajivunia jeshi lao. Nimeomba viongozi wa Jirga kunialika kwa chakula cha mchana ili tujadiliane demokrasia ina maana ipi kwao. Kuna mtu alisema tatizo ni kuwa hakuna elimu hapa. Watu wakipata elimu, mabadiliko yatafuata.
Lakini tunazo shule hapa. Kila kijiji kinayo shule. Shule zipo.
Hata kama tunayo elimu, haimaanishi kama wanawake wetu watakaa na wanaume kama wewe ama kwenda madukani. Hiyo haiwezekani.
Eneo letu ni eneo huru. Tunafuata mila zetu, desturi zetu, lakini tunaiheshimu serikali ya Pakistani. Tunaamini usalama wetu, hatuna polisi hapa. Tunaishi kwa tamaduni na desturi zetu. Tuna amani hapa. Tufanye sala ya pamoja.
Ni nini maoni yenu kuhusu mfumo wa kidemokrasia ambao Musharraf anataka kuuleta hapa?
Demokrasia imekufa. Demokrasia maana yake ni wengi wapi. Kwa hiyo kwenye maeneo yetu tunayo demokrasia safi kabisa. Viongozi wetu wanakutana na kile kinachokubaliwa na wengi kinakuwa ndio sheria na mwongozo. Kwa hivyo demokrasia imo kwenye makabila tu, tofauti na sehemu zingine nchini. Sio Marekani, sio Uarabuni wala sehemu nyingine yoyote.
Je, nyote mnakubaliana naye?
Mama, utamaduni huu wa kikabila sio matakwa ya watu. Watu hawaupendi kabisa. Huu umerithiwa, eh? Umelazimishwa mahala hapa.
Kwa hivyo unasema mfumo huu wa kikabila haupendeki hapa?
Ndiyo, umelazimishwa.
Ni sheria mbaya.
Ni sheria mbaya. Kama mtu akitaka kuondoka hapa wanamshika mkono. Hakuna maswali. Hakuna anayethubutu.
Watu wengi hawapendi.
Watu wengi wanapenda.
Anasema watu wengi hawapendi.
Naupenda mfumo huu. Ni mfumo mzuri. Tunatawaliwa na machifu wetu. Ni mfumo mbaya kwa wahalifu. Ni ngumu sana kwa wahalifu. Lakini kwa watu wema ni mfumo rahisi na mzuri kupindukia. Ni mfumo rahisi sana kwa kweli. Kwa mfano, sasa hivi tunaweza kujilinda wenyewe. Hatuhitaji msaada wowote toka kwa serikali ya Pakistan. Tunafanya kazi zetu kwa misingi ya Kiislamu.
Lakini unaona, tatizo kubwa ni kwamba ni nani hasa mwenye mamlaka ya kusema kuwa huu ndio Uislamu sahihi? Naweza kusema kwamba Uislamu wangu mimi ndio sahihi, na wewe utasema wa kwako ndio sahihi, yule naye atasema kwake ni sahihi. Sasa Uislamu upi utatawala?
Uislamu wa Mwenyezi Mungu pekee, Qurani peke yake.
Lakini mimi pia nasoma Qurani na wewe pia unasoma Qurani.
Haji, ngoja niongee. Sheria za Qurani zinalindwa. Sheria za kibinadamu ni za maslahi binafsi. Kule Marekani na Israeli wana mambo kama hayo. Qurani yetu sisi imehifadhiwa vyema.
Ni kweli inaweza kuwa imehifadhiwa vyema, lakini pia iko wazi kujadiliwa na wanadamu. Wewe ni mwanadamu, hata mimi pia. Kwa hivyo ninaposoma Qurani naweza kusema kuwa wanaume na wanawake ni watu sawa. Utakapoisoma wewe unaweza kusema wanaume wana haki kutawala wanawake.
Wanawake ni wakuu wa nyumba.
Pale mtu anapotunga sheria zake mwenyewe anakuwa nje ya Uislamu. Ukizingatia Qurani.
Lakini hebu niambie tafadhali, mimi ni nani hasa?
Sasa umerejea kule tulikoanzia. Umetuambia kuwa wanawake na wanaume wana haki sawa katika Qurani. Hiyo haina ubishani kabisa. Lakini kwa mujibu wa Qurani, nafasi ulionayo sasa si sahihi kabisa. Wewe unasema kuwa umeisoma Qurani, lakini hujaisoma kwa ufasaha.
Hayo unayasema wewe, lakini mimi nasema nimeisoma kwa usahihi kabisa. Sasa suluhu hapa ni ipi? Tatizo kubwa hapa ni tunaamuaje? Mwenyezi Mungu ni wa kwangu mimi na pia ni wa kwako.
Qurani inasema mwanamke ni sharti kufunika kichwa chake.
Sijaona kokote katika Qurani panaposema hivyo.
Hujasoma ndio maana hujajifunika.
Nimejifunza Kiarabu na nimesoma Qurani katika lugha yake ya asili, lakini bado sijasoma kokote pale.
Nitakuonesha.
Nataka niwaeleze kwamba nilikula chakula cha jioni na rais wa Pakistan Musharraf, mkewe na mama yake wote walikuwepo, na hawakuwa wamefunika vichwa vyao. Mimi pia nilikuwa hivyo. Je, wao pia si Waislamu?
Wao ni Waislamu huru, Waislamu wa kileo.
Lakini uhuru huo ni uhuru gani kama unaishia ndani ya kuta za nyumba yako? Pia anapewa mamlaka ya kuamua kuwa uhuru wako unaishia hapo. Je, utafurahia uhuru huo?
Hawawezi kukusikiliza kwa lolote. Hakuna utashi wa kisiasa.
Watu hawa ni wabishi kwelikweli.
Unazungumzia watu hawa waliotoka nje?
Matatizo ya hapa yanatokana na mfumo wa siasa za hapa pamoja na utawala wake.
Tufanye nini sasa kubadili mfumo huu?
Utabadilika tu kwa sababu watu wengi hawapendi. Wanahitaji kuelimishwa. Wapo kama watano au saba tu hivi, ni tofauti na watu 10,000.
Asanteni sana.
Iwapo unataka kubadili jamii, huwezi kuwapelekea mabadiliko ya ghafla. Utashindwa. Mabadiliko ya jamii yanakwenda kwa hatua. Ni hatua za taratibu, na mabadiliko hutokea vizazi hadi vizazi. Watawala wanatakiwa kuelewa mabadiliko hayapelekwi kwa watu, unawezesha tu mabadiliko. Hiyo ndio busara. La sivyo, Tazama mfano wa Iran. Shah wa Iran alijaribu kuibadili Irani kuwa ya kimagharibi kwa miaka 40. Aliifanya Irani kuwa ya kimagharibi kiasi kwamba aliposherekea miaka 2500 ya Iran, sura ya Uislamu haikuwako pale kama hapakuwa na Uislamu wakati ile ni nchi ya Kiislamu. Hapakuwa na sura ya Uislamu ya Iran. Unafahamu kilichotokea baadaye? Kwa sababu Irani haikuwa tena na sehemu ya kumhifadhi. Huwezi kulazimisha watu kubadilika, kuibadili jamii, na mabadiliko hutokana na uwepo wa elimu sahihi. Unajua, sehemu kubwa ya watu hawajui kusoma wala kuandika, au wanajua kidogo sana, na ni mafukara. Kwa hivyo waelimishe kwanza, ondoa umaskini. Kwa uwezo wao wenyewe watajikomboa, na taratibu wataanza kuelekea kwenye usasa. Kwa hivyo nataka kufanya namna ambayo watu walio wengi wenye siasa za kati, wenye elimu ndogo, mafukara, wataachana na siasa kali.
Ni muda wa chai, bado najiuliza. Kwa nini Rais Musharraf anataka demokrasia? Je, ni kwa sababu Waislamu wenye siasa kali ni tishio kwake? Hata hivyo kumeshakuwa na majaribio matatu ya kumuua. Kwa nini Waislamu wenye siasa kali wanauwinda uhai wake? Ni kwa sababu jenerali huyu anazuia mapinduzi ya Kiislamu? Kwa nini Rais Musharraf, kama ilivyokuwa kwa majenerali waliomtangulia, asiungane na Waislamu? Je, wamekuwa na nguvu kumzidi? Kwa nini anataka demokrasia? Ni kwa sababu jeshi limewashinda Waislamu wenye siasa kali.
Thank you. Thank you very much. All of you.
Ni rais wa soko.
Usijali, usijali, nitazungumza.
Rais Musharraf bado anavaa magwanda. Unadhani bado anatakiwa kubaki hivyo?
Ukweli ni kwamba hana haja ya kuvua magwanda yake. Sizungumzii kupingana na yoyote, hakuna upinzani. Hawezi kuyavua magwanda yake kwa sababu akifanya hivyo atakosa madaraka. Hakuna hata mmoja atakayekubali abaki kwenye siasa.
Hakuna tofauti, awe na magwanda au asiwe na magwanda, ameshika bakora katika mikono yake, na Waislamu wanaiogopa hasa bakora hiyo, wanaiogopa. Ana nguvu nyingi sana, hakuna hata mmoja wa kuthubutu kumkabili.
Mwanajeshi ni mwanajeshi, tawala yake ni nzuri. Kwa nini ilazimike kuvua magwanda yake? Anapendeza sana kuyavaa hili, unanielewa? Anapendeza sana.
Rizwan, matayarishi yamekamilika. Inakubidi uweke taa lakini nahisi kwamba kama yeye ni dikteta sawa, nitamchagua dikteta huyu kuliko kuchagua demokrasia ile, kwa sababu anafaa kwa nchi hii, ni mkweli, na hiyo ndio kazi yake kubwa, kwamba awe mwaminifu kwa Pakistani. Anataka Pakistani iwe kwenye mkondo sahihi. Sidhani kama kuna mwanasiasa yeyote ambaye amewahi kufikiria kuhusu Pakistan. Wanajifikiria wao tu na sio kilicho bora kwa nchi.
Sawa. Kwa mfano wewe ungekuwa rais wa Pakistani ungefanya nini?
Sipendi kuona kila siku ninapofungua gazeti nisome kuwa kuna binti wa miaka 5 ameozwa kwa mzee wa miaka 80. Na wanajilga. Hicho ndio kitu nisichokipenda hata kidogo. Na nadhani rais wetu anahitaji kulifanyia kazi na kubadili mfumo tulionao.
Kuna haya mazoea ya kusema Kweli tunapenda anachofanya, lakini kwa bahati mbaya tumeshindwa kumuunga mkono kwa uwazi kwa sababu bado ni mwanajeshi.
Tunajadiliana zaidi kujaribu kufikia mwafaka. Demokrasia itafanyaje kazi kwenye utamaduni huu? Inahitaji kiongozi shupavu kutuletea demokrasia. Tutakuwa wapi kama taifa miaka 10 tangu sasa?
Nadhani kwamba atakuwa amevuka vikwazo vingi kwa sababu anataka kufanya kazi. Yeye si dikteta. Anataka kufanya kazi katika mfumo wa kisiasa aliyouandaa kwa haki au dhuluma, lakini anautegemea. Wao ni wanasiasa, halafu wapo wanasiasa waliopita miongo mingi iliyopita waliojiunga na vyama vya kidini ili kupata madaraka, na kila anapokutana na kikwazo ni kwa sababu hana watu wa kutimiza ndoto yake. Mtazamo pekee wa kisomi kwa Pakistan ni huu wa mwanajeshi huyu.
Haya, niko tayari. Habari zenu, mnaendeleaje?
Salama kabisa. Mategemeo yao kwako ni makubwa sana, kiasi kwamba wanataka uwe dikteta na ufanye yote unayotaka kufanya. Hawataki demokrasia.
Watu hao wanaosema hivyo ama hawaelewi chochote au kwa bahati mbaya wameamua kuwa hivyo. Kuna demokrasia kamilifu leo Pakistan, demokrasia ambayo haikuwako Pakistani zamani. Leo tunayo demokrasia, japo wanasema hakuna demokrasia sababu ya magwanda yangu, lakini demokrasia ni matakwa ya watu, wanaamua chochote. Watu wa Pakistani wanaweza kuamua chochote kwa mujibu wa katiba ya Pakistani. Chochote wanachoamua 2/3 ya watu ni sheria. Ni ujinga kusema kwa nini tusiwanyonge mafisadi. Kuna mahakama yenye mamlaka kamili, mahakama ya rufaa, mahakama kuu, mahakama ya mwanzo. Mimi si sheria ya nchi hii, ninatoa wapi mamlaka ya kunyonga mtu mwingine? Kwa kweli huu ni mzaa mkubwa kabisa. Upande mmoja wa watu wanataka demokrasia, upande mwingine wanachoniambia nifanye ni udikteta.
Kuna mashaka makubwa ninayoona kwamba uchaguzi unaweza ukapenda kuunganisha vyama vya kidini kama MMA ili kuwa na nguvu zaidi nchini.
Bado nashikilia mfano wa Hamas. Wapalestina wanataka demokrasia. Hamas wakishinda, mnasema sio demokrasia. Tunahitaji kuliambia taifa kwamba iwapo tunataka tuliyoyafanya ndani ya miaka 5 au 6, iwapo tunadhani hayo ni maendeleo, iwapo tunadhani taifa linaendelea, iwapo tunadhani uchumi unainuka, iwapo tunadhani ufukara na umaskini unapungua, iwapo tunataka kuendeleza haya, ni vyema tukapiga kura kwa maendeleo haya. Na iwapo tunadhani siasa kali na ugaidi zitatuangamiza, kuangamia kwa Pakistani, tusipigie kura hayo. Lakini iwapo bado watapigia kura, hayo ndiyo maamuzi ya watu, tuyakubali, hata kama dunia haitapenda. Ni lazima ituelewe.
Wanapiga picha.
Kuna nini cha kupiga picha hapa?
Baba, iwapo ungebahatika kupata nafasi ya kuwa rais wa Pakistani, ungefanya nini?
Unasema?
Kama watu wangesema wakupe nafasi ya kuwa rais wa Pakistani, ungefanya nini?
Sisi ni watu mafukara, hiyo haiwezekani. Mwenyezi Mungu ndiye alituumba, ametupa uvumilivu, hatujui hata lini mvua itanyesha. Mungu akituchukua sasa itakuwa ni nafuu sana, lakini kama hajaamua tutasubiri. Mungu hamtupi mja wake. Mungu yupo kokote, hapa pale, kote yupo. Umeelewa?